Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Kwa kutoa ufafanuzi kuhusu namna kamati inavyoshughulikia hoja za ukaguzi baada ya uhakiki wa CAG. Fikiri ni kamati ni vyema tukazungumzia. Pamoja na kwamba tunasema kwamba mambo haya hayako kwenye maeneo haya yako kwenye kamati yetu, amini katika taarifa hii, ni vyema mimi nikiwa mwenyekiti wa PAC, kwa vile ametajwa na kwa vile rais wetu wa nchi Mheshimiwa John Pombe Joseph Magufuli ametajwa kuhusiana na kumwajibisha Mheshimiwa Kangi Lugola, Rais John Pombe Magufuli asionekane ni mtu wa double standard. Mheshimiwa Nato pia alisema kwamba kama Mheshimiwa Kangi Lugola alitolewa katika nafasi yake kutokana na kutoleta mikataba ya zimamoto hapa bungeni, yeye alitoa wasiwasi kwamba kuna mikataba ambayo imeonekana haikuletwa hapa na ikafanya kamati ishindwe kufanya kazi. Sasa mimi ninachosema kama mwenyekiti wa PAC ni kwamba kwanza kuna mkataba huu wa immigration. Huu mkataba kamati ilikaa na ikaomba serikali ilete ule mkataba ili iweze kufanyia kazi. Badala ya afisa masuuli kujibu au kuleta, tukapata maelezo ambayo barua ninayo, sina haja ya kusoma details. Huyu hakuweza kuelewa kwamba kamati ya PAC inafanya kazi kutokana na taratibu zilizowekwa na bunge hili tukufu. Kamati haina mamlaka kufuta hoja yoyote ya CAG kama hoja ile haikuletewa vielelezo au kama CAG hakuelewa, hakukubaliana na yale maelezo. Kwa maana hiyo nilichukua hatua ya kuongea na spika na kumwambia bunge taratibu zilizowekwa na bunge kwamba hela yoyote ya serikali ingekuwa ifuate taratibu iliyowekwa na bunge. Na ndio maana rais alivyogundua iliyotokea kwa Mheshimiwa Kangi Lugola alimsimamisha akamwajibisha. Sasa kama hivyo ndivyo tunategemea hata hili la India za kibunge, ili kuanzia hapo sisi na CAG kamati ya PAC ndio tunaweza kukaa na kusema hili jambo limefungwa au bado. Mheshimiwa, nimepitia zile nyaraka zote zilizotakiwa, maana swala la CAG halikuwa kwamba uniform tukazione kwa macho. La CAG ilikuwa tuangalie namna uniform zile zilivyonunuliwa. Je, huyo alitenda alipatikanaje? Uniform zililetwa kutoka wapi? Ziliingia bila kiasi cha fedha iliyotumika ni ngapi? From there ndio CAG aweze kwenda store kuangalia kuna nini, kutokana na zile ripoti aone kwamba hizi uniform ziliagizwa 100 zimekuja, viatu viliagizwa libi bunge kwa kuapa na kusema atavua nguo. PS ni kwamba kwanza kuna mkataba huu wa immigration. Huu mkataba kamati ilikaa na ikaomba serikali ilete ule mkataba ili iweze kufanyia kazi. Badala ya afisa masuuli kujibu au kuleta, tukapata maelezo ambayo barua ninayo, sina haja ya kusoma details, kwamba kamati tulimalize tu, maana lina mambo jeti. Kitu kilichoshangaza, uandishi wa maelekezo haya hauonyeshi kwamba una weledi. Kwanza, mwandishi huyu hakuweza kuelewa kwamba kamati ya PAC inafanya kazi kutokana na taratibu zilizowekwa na bunge hili tukufu. Kamati haina mamlaka kufuta hoja yoyote ya CAG kama hoja ile haikuletewa vielelezo au kama CAG hakuelewa, hakukubaliana na yale maelezo. Kwa maana hiyo nilichukua hatua Ya kuongea na spika na kumwambia Mheshimiwa Spika, kazi uliotupa PAC ni kufuata taratibu za bunge, taratibu zilizowekwa na bunge kwamba hela yoyote ya serikali ambayo imetolewa lazima itolewe maelezo kwamba imetumikaje. Na kutokana na huu mfumo wa e-immigration, kilichotakiwa sio kuangalia kama kuna coding au kuna nini nyeti za ule mfumo. Kilichotakiwa ni jinsi manunuzi yalivyofanyika, kama sheria ya manunuzi imefuatwa, pesa zimelipwa ilivyofanywa na ni kiasi gani, ili kusudi hata mapato yanayotokana na ile na hizi passports ionyeshe kwamba inawiana na investment iliyofanyika. Mimi nikasema kwamba kama mwenyekiti, inaelekea rais hakushauriwa vizuri, maana rais angeshauriwa vizuri ingekuwa ifuatwe taratibu iliyowekwa na bunge. Na ndio maana rais alivyogundua iliyotokea kwa Mheshimiwa Kangi Lugola alimsimamisha akamwajibisha. Sasa kama hivyo ndivyo tunategemea hata hili la immigration halijaisha, bado tutalifanyia kazi pamoja na CAG na kuona kwamba utaratibu unafuatwa, na kama kuna jambo lolote tunategemea rais akae na spika ili amweleze tatizo ni nini, spika aweze kumshauri kutokana na sheria za kibunge, ili kuanzia hapo sisi na CAG kamati ya PAC ndio tunaweza kukaa na kusema hili jambo limefungwa au bado. Mheshimiwa Naibu Spika, kuna swala lingine ambalo mimi nilihusishwa na kamati yangu wachache wetu kuhusu uniform za polisi. Kuhusu uniform za polisi, maana tunataka kumtoa rais wetu asionekane ana double standard. Kuhusu uniform za polisi, mimi nilikuwa nimesafiri kwa South Africa, nikapata barua kwamba wenzangu wameteuliwa kamati ya mambo ya nje pamoja na ulinzi na usalama na wachache wa kamati yangu kwenda kuangalia zile uniform za polisi. Wakati huo alikuwa Mheshimiwa Zungu ndio mwenyekiti wa kamati hii. Nikamwambia Mheshimiwa Zungu, mimi naenda kama nani? Kwa vile mimi kama naenda kukagua na kamati yangu, ina maana tumekaa na CAG, tumepitia zile nyaraka zote zilizotakiwa. Maana swala la CAG halikuwa kwamba uniform tukazione kwa macho. Swala la CAG ilikuwa tuangalie namna uniform zile zilivyonunuliwa. Je, huyo aliyepewa tenda alipatikanaje? Uniform zililetwa kutoka wapi? Ziliingia bill of lading ziliingia vipi, zikoje? Kiasi cha fedha iliyotumika ni ngapi? From there ndio CAG aweze kwenda store kuangalia kuna nini, kutokana na zile ripoti aone kwamba hizi uniform ziliagizwa 100 zimekuja 100, viatu viliagizwa 10 vimekuja 10. Kinyume cha hapo CAG hawezi kutoka akaenda kwenye store akaangalia kitu ambacho hana documentation kwamba anaangalia nini. Kwa hiyo kulikuwa na misconception ambayo Mheshimiwa Kangi Lugola alimislead bunge kwa kuapa na kusema atavua nguo kama uniform hazipo. Ina maana hasomi hata taratibu za kwamba
Mheshimiwa Mwenyekiti, ngoja tuongozane vizuri.
sawa.
Wewe hapo sasa hivi unavyozungumza ni kana kwamba nawe ni mchangiaji. Wewe ni mtu ambaye ni mwenyekiti wa kamati ambaye umekasimiwa madaraka ili uje ujibu hoja za wabunge na humpi mtu mwingine hoja. Na baada ya kuzungumza wewe, maazimio uliyotuletea bunge litahojiwa. Sasa kama unatupeleka kwenye hoja tena nyingine na wewe ndiye uliyeleta taarifa hapa ndani, mwenyekiti, utakuwa unaliongoza bunge sehemu sio. Kwa sababu wewe unapaswa kuzijibu hoja za wabunge na sio kuuliza, kwa sababu hakuna mtu wa kukujibu. Serikali kwenye hoja hii wao ni wachangiaji kama mchangiaji mwingine.
Sasa ukija na wewe unauliza maswali, sasa nani atakaye kujibu hayo maswali? Na wewe hii ndio hoja yako wewe. Hii ni hoja yako mwenyekiti. Kwa hiyo hoja zote zilizoletwa na wabunge wewe ndo unazijibu hapo, sio mtu mwingine.
Sawa sawa, Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru.
Na kama kuna hoja, ngoja tuongozane vizuri. Kama kuna hoja ambazo kwenye kamati hamkuzimaliza, hilo ni la kwako mwenyekiti. Serikali haiwezi kujibu hapa.
Sawa sawa.
Wewe ndio unajibu hoja zote zilizotolewa. Na hata hayo maswali unayouliza nilikuwa nataka tu nione unaelekea wapi.
Sawa.
Hata maswali unayouliza yote ni ya kwako wewe, utujibu hapa kama bunge ili tuweze kuamua kwenye maazimio uliyoyaleta wewe na kamati yako.
Nakushukuru sana kwa mwongozo wako, na hapo ndio nilikuwa nafikia. Ili nitalitaja huko kwamba bado hili talifanyia kazi. Kwa hiyo umenieleza vizuri sana na nimekuelewa. Nilitaka tu sahihishe kwamba
Mwenyekiti samani, mwenyekiti nisikilize kidogo.
ndio naendelea na hoja yangu.
Kwenye maazimio ya kwenye kitabu chako hiki, hayo unayotaka kuyaleta, mimi sina hapa mezani mabadiliko yoyote kwenye taarifa hii. Waheshimiwa Bunge, tufuate kanuni zetu. Ili kama unataka kuleta mabadiliko kwenye maazimio, lazima mimi niwe nayo hapa mezani, ni wapi unabadilisha. Na hayo mimi sina. Kwa hivyo mwenyekiti, huwezi kutoa ahadi hapo ukataraji tutalihoji bunge kwenye hizo ahadi. Hapana.
Sawa, nimekuelewa mheshimiwa, kwa vile
Sio utaratibu kikanuni. Kwa hiyo wewe jibu hoja za wabunge walizokuletea. Huwezi kuanzisha hoja mpya ili bunge lihojiwe. Bunge litahojiwa kwenye taarifa ulioleta na maazimio ulioyaleta.
sawa Mheshimiwa Naibu Spika, nakuelewa sana na kushukuru. Nilitaka tu nitoe ile kwamba rais asionekane ana double standard, maana kuna mambo ambayo inawezekana hakupelekewa.
Naomba mwongozo wako,
Ndio nilitaka tu kueleza ile.
mwongozo tu kidogo
Mna mwongozo akiwa mtu anazungumza. Wewe unajua kanuni na nitakuruhusu uisome hapo. Umesema mwongozo, hakuna mwongozo mtu akiwa anazungumza. Naomba ukae.
kuhusu utaratibu.
Naomba ukae Mheshimiwa Halima. Naomba ukae. Mheshimiwa Kaboyoka.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.